Ndugu yangu, una haki, haki yako ya kuwa na afya njema, haki yako ya kuwa na wewe na maisha mazuri ni haki yako, kwa sababu Mungu katika katiba ya maisha, katika constitution, katika Biblia anasema alikuja kutupa mwisho mzuri, mwisho wa afya njema, mwisho wa kuwa na utajiri, mwisho wa kuwa na uzazi, kwa sababu anasema zaeneni na mjaze ulimwengu. Hizo ndizo haki zako wewe, ndizo haki Mungu amekuandikia wewe ulimwenguni. Unafanya wewe mwenyewe self assessment, unajiassess, unaangalia ni wapi haki ya Mungu imekuwa na kasorobo. Pale pale hapo hapo ndio unaanza kumwambia Baba, si ulisema? Mbona ya kwangu haifanyiki? Mbona ulisema tuzaane? Mbona sina watoto? Mbona ulisema hivi? Mbona haifanyiki? Una claim haki yako kwa uwezo wa jina la Yesu na kwa imani. Kwa imani hadi imani. Wakati unamshtakia mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, unakwenda na imani. Unasema Baba, mwaka huyu mimi sitoki tena. Mimi ni wako na mimi ni wako. Hata iwe vigumu vipi, sitatoka mpaka unijibu. Mpaka unijibu. Na Mungu atatenda. Na Mungu atajibu. Na Mungu atakuonyesha yale mambo yenyewe unajua kama ni mazito, yalikuwa mazito kwa macho yako wewe, lakini kwake Mungu sio mazito. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Asante Yesu. Tuingie kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 11. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 11. Basi si dhahiri kwamba hakuna mtu yeyote anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sheria, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ile imani ya kumtegemea Mungu peke yake, ile imani ya kuwa na uaminifu ya kusema baba yangu yuko na atatenda. Oh, mwenye haki, ile haki yako unaijua, unajua mimi nina haki ya kuwa na afya njema, sina haki ya kusumbuliwa na magonjwa. Hiyo haki yako ndio unakwenda kwake Bwana na kwa imani, kwa sababu unajua yeye ni Mungu mwenye majeshi, atapigana vita na kukukomboa na kuweza kukupa ile haki yako waliokunyang'anya na akurudishie wewe. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaongea haya mafunzo yetu ni mafunzo ya kiroho. Ninaomba myasikie kiroho. Kama una uzito wa kuweza kuelewa jambo hili, unaomba Bwana aweze kukupa masikio ya roho uweze uelewe tunaongea kitu gani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaingia kitabu cha Waibrania sura ya 10 na mstari wa 38. Kitabu cha Waibrania sura ya 10 na mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haleluya. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hata kama usumbufu unakuwepo, hata ukiangalia kuna uzito, ukimaliza huo mlima, mlima mwingine unakuja, lakini kwa imani utaishi. Kwa imani utaishi. Oh Yesu anasema tena, lakini kama akisitasita, sina furaha naye. Kama akisitasita, Bwana hana furaha na sisi tukiwa na sitasita. Lakini usiku wa leo, jioni ya leo, usitosito wote tunavunja, tunaondoa. Tunataka tuwe na imani moja kwa moja, imani moja kwa moja. Tunamwangalia mfalme wa falme, Bwana mabwana, aliyesema imekwisha pale msalabani, yeye na yeye peke yake, katika shida zote zile zozote tunazojua, tumeona zimetokea ukoo kwa ukoo, wazazi wetu walishindwa, lakini sisi tuna nguvu na ujasiri na tunakuelewa, kwa sababu Baba anasema watoto wangu wanaangalia kukosa kuelewa. Sisi tunakuelewa, tunajua kusoma Biblia na kuelewa, na ndio maana habari njema iko hapa, ili tuendelee kufafanua neno moja moja la Biblia, ili tujifungue siku kwa siku, siku zote za maisha yetu, kwa uwezo wa jina lake Yesu, uwezo wa jina la Yesu. Anasema hapa, lakini kama ukisitasita, kama ukisitasita na kumpatia shetani sauti katika maisha yako ya kwa haya mambo haya aliuaga baba, haya aliua mama, haya aliua tate, haya aliua, mimi nitafanya nini? Una nguvu na uwezo. Acha kusema hivyo. Acha natokea leo unasema wewe uliua babu, ukaua mama, ukaua baba, kwangu unafika ndio mwisho, tosha, imetosha. Usiku unaanza kupigana na jambo moja moja kwa jina lake Yesu, kwa uwezo wa Mungu aliyetuumba sisi kwa mfano wetu, kwa mfano wake, anavunja moja moja. Na wewe kaka yangu, ndugu yangu, utastaajabu. Lakini anasema hapa ni, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Una imani? Na kama imani hakuna, usiku wa leo Bwana anatujenga na imani. Bwana anatujenga na imani. Akitujaza imani, imani yake inatoka kwake peke yake. Imani hatuwezi kununua kwenye magazeti, hatuwezi kwenda dukani kununua imani. Tunaenda kwa mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, kimbilio letu, tunakwenda kuchukua imani. Vipi imani itakuja? Katika kusoma neno la Mungu, katika kumwomba Bwana. Yale yanatushinda sisi tunamkabidhi yeye, kimbilio letu, na atatenda usiku na mchana. Atatenda usiku na mchana.
Nimesema toka mwezi wa 12, nasema mwaka huyu wa 2011 ni mwaka wa hadithi, ni mwaka wa kubadilika. Tunabadilika na vyetu vyote, na tunabadilisha mazingira ya sehemu tuliyoko, hata mazingira ya mbali, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Tutatenda na tunaweza kwa uwezo wa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Asante Yesu. Tunaendelea. Tunaingia kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 12. Inasema hapa, tangu siku ya Yohana Mbatizaji, ho Yesu, tangu siku ya Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Yesu, tangu siku za Yohana Mbatizaji, toka siku za Yohana Mbatizaji, ni miaka mingi toka wakati ule, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nao wenye nguvu wauteka. Wenye nguvu wanaukamata kwa nguvu, maanake wanaudesarme. Ukiwa na nguvu ndio unakwenda unamnyang'anya ibilisi. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ndugu yangu, ufalme wa Mungu katika maisha yako, ufalme wa Mungu hapo unamaanisha nini? Ufalme wa Mungu maanake kwenye ufalme wa Mungu kunakuwa hakuna magonjwa. Ufalme wa Mungu hakuna usumbufu. Ikiwa kama mbinguni kuna magonjwa, na wewe ndio unasema na mimi nitakuwa na magonjwa, lakini ufalme wa Mungu hauna, sio ufalme wa usumbufu. Ufalme wa Mungu ni ule ufalme wa afya nzuri, wa utajiri, wa kila kitu ni kizuri. Hakuna usumbufu katika ufalme wa Mungu. Na tunasoma hapa tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Maanake afya yako ile wamekuibia, wameenda kuweka chini ya mti, ni kwa nguvu ndio utaichukua. Kwa nguvu, sio kwa kuwa umelemalemaa tu na ikaikaa tu kibaridi baridi itakujaga peke yake. Dada kaka, unazeeka na unakufa na matatizo naachia watoto wako. Lakini mwezi huu mwaka 2011, Habari njema imesema hapana, hakuna mambo ya kupewa kuachia watoto wetu, tunamalizana navyo. Vile wazazi walishindwa sisi tunamaliza, vile mababu walishindwa sisi tunamaliza, kwa uwezo wa jina la Yesu. Uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu, tutaweza na tutashinda, kwa sababu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ukiita jina la Yesu kila goti linakunjwa na kila ulimi unatamka Yesu ndiye Bwana. Ulimi wowote, ulimi wa mapepo, ulimi wa mashetani, ulimi wa mizimu, ulimi wa chochote kile, kipe jina, kinajua kwa Yesu ni Bwana. Yesu ndiye Bwana. Asante mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ninainua jina lako Yesu. Asante Yesu, asante Bwana. Oh, asante Yesu. Tunainua jina lako. Tumeshasoma Mathayo pale, tumeshajua kama ufalme wa Mungu tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo, ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu. Upatikana kwa nguvu. Unaona kwa nguvu gani? Nguvu ya kupigana kiroho, nguvu ya kumwomba Mungu, nguvu ya kumuita yeye ili aweze kuingia katika shida zote zinazotusumbua na maisha yetu ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Hapa tunarudia kwenye nani yetu, tunasema kuguswa kwa Yesu, kuguswa naye Yesu. Tunaanza sasa kwenda tuone Yesu akikugusa ni kitu gani kitachofanyika. Yesu anapokugusa ni nini inatendeka katika maisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Samahani, kuna joto leo. Samahani. Asante Yesu. Asante mfalme wa falme. Tunaingia kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 40 mpaka 44, 55. Luka sura ya 8 na mstari wa 40 mpaka 55. Luka 8 40 55. Tusome. Hapa tunasoma ni hadithi ya msichana afufuliwa na mwanamke aponywa. Basi Yesu aliporudi, umati mkubwa wa watu ukampokea kwa furaha, kwani walikuwa wamemngojea. Kisha mtu mmoja jina lake Yairo, kiongozi wa sinagogi, akaja na kuanguka miguuni mwa Yesu, akamwomba afike nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake wa pekee mwenye umri wa miaka 12 alikuwa anakufa. Yesu alipokuwa akienda, umati wa watu ukamsonga sana. Katika umati huo alikuwepo na mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12.
Tena alikuwa amegharamia yote aliyokuwa nayo kwa ajili ya matibabu, wala hakuna yeyote aliyeweza kumponya. Hakuna yeyote aliyeweza kumponya mwanamke huyu. Kwa miaka 10 na mama huyu ana tatizo la damu. Mstari wa 44 ama 44 unasema, huyo mwanamke akaja kwa nyuma na kugusa upindo wa vazi la Yesu. Samahani, anakugusa upindo wa vazi la Yesu, mara kutoka damu kwake kukasimama. Haleluya! Kutoka damu kwake kukasimama. Ile tu kwa imani alikwenda na akagusa, kutoka damu kukasimama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 45 ama 45 unasema, Yesu akauliza, ni naye aliyenigusa? Watu wote walipokana, Petro akasema, Bwana, huu umati wa watu unakusonga na kukusukuma kila upande. Lakini Yesu akasema, kuna mtu aliyenigusa, kwa maana nimetambua kuwa nguvu zimenitoka. Oh, haleluya! Mstari wa 47 ama 47 unasema, yule mwanamke alipofahamu ya kuwa hawezi kuendelea kujificha, alikuja Yesu akitetemeka, akaanguka miguuni mwa Yesu, akaeleza mbele ya watu wote kwa nini alimgusa Yesu na jinsi alivyoponywa mara. Basi Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Asante Yesu. Yesu alipokuwa bado anasema, akaja mtumishi kutoka nyumbani mwa Yairo, yule kiongozi wa sinagogi, kumwambia, binti yako amekwisha kufa, usiendelee kumsumbua mwalimu. Mstari wa 50 ama 50, Yesu aliposikia jambo hili akamwambia Yairo, usiogopi, amini tu, naye binti yako atapona. Asante Yesu. Amini tu. Tunasoma leo ni imani. Tunasoma leo ni imani. Katika shida zote tunazo, amini tu. Amini tu ya kuwa mfalme wa wafalme umeshamuita, umeshatenda yale yote unajua kama haya ni mema katika uso wa Mungu, umeshajiongoza na unasema Baba, oh, faili langu ni hili, naweka mikononi mwako. Kitu kinakuomba kinabaki sasa, wewe ni kuamini tu. Mwachie muda afanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi 51 ama 51, walipofika nyumbani kwa Yairo, hakumruhusu mtu yeyote aingie ndani pamoja naye isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana na baba na mama ya yule binti. Wakati ule ule watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza kwa ajili ya huyo binti. Yesu akawaambia, acheni kulia, huyo binti hajafa ila amelala. Haleluya! Acheni kulia, yule binti hajafa, amelala. Ni tatizo gani wewe unaona kama limekufa? Unaweza kuwa ndio umri umeshasogea, unasema nina miaka 55 sasa, sijazaa ule mtoto, nitamzaa lini? Acha kulia dada, matrisi yako inapumzika tu, matrisi yako inapumzika kwa sababu mfalme wa wafalme, ile miujiza aliyotenda usiku, ile siku hapa, ile miujiza aliyoitenda hapa, ninaomba mkono wake Bwana ushuke na uweze kukugusa ndugu yangu popote pale ulipo, katika ule mlima unaona ni mlima unakuwa ndo mwisho, spoti ya mwisho, unasema imani imekuishia, miaka imeshasongea mbele, hakuna jambo limeweza kufanyika. Hapo hapo ndio Yesu anakuja na anasema pana, msichana amelala hajafa. Na wewe zungumza katika ile tatizo lako, zungumza, mwambie matrisi yako, wewe matrisi umepumzika, haujaenda popote. Wewe matrisi umepumzika, na ninajua kama utainuka. Chochote kile unajua kama kinaonekana kimekufa maishani mwako, kipe uzima usiku wa leo. Ingia kwenye kitabu hiki, ingia kwenye kitabu hiki mstari wa 52 na uamrishe kama vile Yesu alisema, acheni kulia. Dada, kaka, acha kulia, acha kulia. Taja ile problem unayo, lile tatizo unalo, yambie na unasema wewe mwili wangu umelala tu, umepumzika, umelala umepumzika. Oh Yesu na Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, kimbilio letu, yeye asiyobadilika, anasema jana, leo, hata milele na milele ni yule yule. Angali kwenye biashara ya kutenda yale aliyotenda hapa. Kitu kimoja, imani. Imani iwe zaidi kuzidi kila kitu.
Kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twende mstari wa 53. Mstari wa 53. Mimi napenda binadamu sana, maanake binadamu wale wa zamani mpaka leo wangali vile vile. Mstari wa 53 hapo, wao wakamcheka kwa dharau. Wakati Yesu alisema acheni kulia, huyu binti hajafa ila amelala. Wakacheka kwa dharau, wakijua kuwa amekwisha kufa. Wanamcheka. Kuna wale watu wanaokuona wewe wanajua kama wewe wameshamalizia, wanajua oh, hivi ndio tumemaliza kazi sasa, tumemaliza sana. Kwa miaka 55 hajaolewaga, hajazaaga, hakuna kitu kinaendeka katika maisha yake. Pale pale kwenye wanajua kama wamemalizia, ndio penye Mungu anakukuta usiku wa leo kwa imani na kwa usimame kwenye miguu yako na kusema Bwana, oh Yesu, ninajua kama vile ulitenda katika maisha ya yule binti unatenda katika maisha yangu, na usiku wa leo mfalme wa falme, Bwana mabwana atatenda. Usiwe na hofu, jenga imani. Jenga imani uone kimbilio letu yale atakayotenda katika maisha yako. Itabaki ni hadithi, na wale wenyewe kuwa wamekutegea hapo watamfuata Yesu, watamfuata Bwana mabwana. Miujiza itakayotokea katika maisha yako wewe kwa imani tu na kumwamini kwa yeye ni Mwokozi. Angali kwenye biashara ya kutoka kwenye milima, kwenye mashimo, popote pale maadui walioenda kutuweka, anaendelea kututoa. Mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, yuko kwenye kazi usiku wa leo. Usiku wa leo tunaingia mstari wa 54. Yesu akamshika yule binti mkono na kuita, binti amka. Akamshika yule binti mkono. Hey, ndugu yangu, kama ni wewe, kama ni problemu ya fibrom, kama ni problemu ya kutokuzaa, mikono yangu saizi inakuweko pale pale. Kama ni popote pale unajua kama kuna tatizo, ndio penye mikono yako inakwenda. Unasema Yesu, mikono hii ulisema chochote nitagusa kimebarikiwa. Unagusa hapo na unasoma, unasema Yesu akamshika. Baba, mikono hii imeshachukua nguvu kutoka kwako Yesu, na ninagusa huyu mwili. Yesu akamshika yule binti mkono na kuita, binti amka. Na wewe unaita hiyo tatizo, hilo tatizo unalo, unasema wewe matrisi amka, matrisi amka, ulikuwa umepumzika ujafa. Wewe matrisi itaamka, kwa sababu anasema jambo lolote unaongea linatendeka. Wewe mwenyewe ni nabii wa maisha yako, wewe mwenyewe ni profeti, ni profetesi wa maisha yako. Chochote kile unatamka kwa jina la Yesu, amesema kila goti likisikia jina la Yesu linafanyaje? Linakunja, linajikunja, na ulimi wote unatamka kwa Yesu ni Bwana. Ulimi wote unamtambua kwa Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 55 ama 55 unasema, roho yake ikamrudia, naye akaamka mara, akaamuru apewe kitu chochote chakula. Roho wa ule msichana, roho ya ule msichana ikamrudi, ilikuwa imeshatoka, ikamrudi, na akaamrisha wampe chochote chakula. Bwana asifiwe. Usiku wa leo, chochote kile maishani mwako roho imesha kiondoka. Usiku wa leo tunaamrisha kwa uwezo wa moto wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa jina la Yesu, vyote vinarudia, vyote kwa uwezo wa jina la Yesu. Vyovyote vile unavyojua ndugu yangu, unaangalia kipindi hiki, chochote kile unachojua kama kimeisha kufa maishani mwako, tunaamrisha roho yake kupata nguvu, nguvu kama ile nguvu Yesu aliweka katika msichana huyo, na roho yake akarudi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunatoa shangwe na shukrani jioni ya leo. Asante mfalme wetu, asante kimbilio letu, asante Bwana, asante. Tunaenda Yesu akikugusa mara hiyo ilikuwa ni ya kipindi cha kwanza, somo la kwanza. La pili hapa tunasoma Yesu amfufua mwana wa mjane. Yesu amfufua mwana wa mjane. Yesu amfufua mwana wa mjane. Oh, mjane maana yake widow, maana yake veuve. Unaona? Alikuwa na mtoto mmoja peke yake. Mtoto mmoja. Ule mtoto mmoja ndio tumaini lake. Maskini. Oh Yesu. Tuingie katika kitabu cha Luka. Tunaingia Luka 7 mstari wa 11 mpaka 17. Baadaye kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja unaoitwa Naini. Nao wanafunzi wake na umati mkubwa wa watu ulikwenda pamoja naye. Kama kawaida, watu wengi wanamfuata Yesu. Alikwenda na umati mkubwa. Umati wa Yesu unakuwa ni umati wa utukufu. Watu wakwenda wanaenda kumtukuza Yesu. Watu wanakwenda kuona wafuasi wake wale wafuasi wake Alikuwa nao, walikuwa wanaenda wanamfuata pia na wenyewe. Unaona, kuna wengine wanakwenda kushahidia yale maajabu atakayotenda Yesu. Wanakwenda tu pale kama témoin, kama witnesses, kuona Yesu atatenda nini tena, na tuone akitenda na perform, anavyofanya miujiza yake vipi. Unaona, wengine wanakuja kushuhudia, wengine wanakuja kushuhudia yale mengi yenye mema Mungu amewatendea. Maanake umati wa Yesu unakuwa ni umati wa utukufu. Kwenye Yesu anapita, kunakuwa ni jambo tu moja litatokea la kutukuka, la kuweza kutukuza ufalme wake Mungu na Yesu Kristo. Unaona, mstari wa 12, alipokaribia lango la mji alikutana na watu waliokuwa wakimbeba maiti wakitoka nchi ya mji huyu, wakitoka nje ya mji. Huyu aliyekufa alikuwa mwana pekee wa mama yake mjane. O Yesu. Asante Yesu. Umati mkubwa wa watu wa mji ule ulikuwa pamoja na huyo mwanamke. Hapa tumeangalia Yesu alikuwa anakuja na umati wake. Yesu anakuja na umati wa utukufu, umati wa wafuasi wake, umati wa watu wakuja kushuhudia, umati wa watu wanakuja kushahidia. Unaona, kushahidia maana yake kutemwanye, kushuhudia maana yake kutestifie. Maana yake alikuwa na hawa watu wanakuja kumfuata, wakuja kuangalia, hey, Yesu atatenda maajabu gani tena leo? Hey, Yesu atatenda, atafanyaje? Wanakuja kuangalia kama vile kwa watemwe, alitenda hivi, nilikuwa na niliona. Na kuna wale wanakuja kutestifie yale yenyewe ameshawatendea maishani mwao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini maskini mama huyu alikuwa naye pale pale kwenye ule mlango. Lakini huyu mama, oh Yesu, asante mfalme wa wafalme. Huyu mama alikuwa na umati wa Yesu, alikuwa na umati. Umati wa huyu mama ulikuwa, oh Yesu, wakuja kuona ataliaje yule mtoto mmoja. Wanayekuja kuona huyu mama, twende tumwangalie sasa. Tegemeo lake si limeisha? Kwanza ni mjane, na ule mtoto mmoja alikuwa naye ndio wa mwisho. Twende tuone, twende tuone atamzikaje, twende tuone atamliaje. Mama mwenyewe kwanza hana hata uwezo. Oh Yesu, umati uliokuwa nyuma ya mwanamke ni umati wa uchungu, umati wa upeke, umati wa mateso, umati wa huzuni, umati wa matatizo. Oh Yesu, huyu mama mtoto mmoja aliyekuwa naye pekee, yule mwenyewe alikuwa huyu ndio tegemeo la maisha yake, amekufa, anaenda kuzikwa. Huyu mama alikuwa ameishiwa, atabaki peke yake kisha kumzika yule mtoto. Oh Yesu, Yesu, pale pale, haleluya, pale pale wakati yule mama anakwenda anafika kwenye ule mlango sasa, wanatoka kutoka kwenye mji waende makaburini kumzika yule kijana. Asante Yesu, asante Yesu. Oh Yesu, wamefika pale. Bwana Yesu alipomwona yule mwanamke, haleluya. Miujiza mingi tumesoma katika Biblia, watu walikuwa wanamfuata Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, tuonee huruma. Lakini huyu mama hapa alikuwa hana hata nguvu ya kuongea, maskini ya Mungu, maanake tegemeo limekwisha. Bwana Yesu alipomwona yule mjane, moyo wa Yesu ulimhurumia. Moyo wa Yesu peke yake ulimhurumia, akamwambia usilie. Usiku wa leo Yesu anakuona na matatizo yako. Usiku wa leo Bwana anakuona na matatizo yako, na anasema usilie. Yale yaliyofika kwenye ule mlango wa mji, yale yaliyofika kwenye ule mlango wa mji usiku wa leo, kaka yangu, popote pale ulipo, dada yangu, popote pale ulipo, unaona ni maji marefu, inakuwa ni kamba inataka kujivuta tu na wao ukate roho. Hapo hapo ndipo Yesu anakukuta usiku wa leo, hapo hapo. Haujazikwa, ungali mzima, maana yake kungali na espoir, kungali na matumaini. Hapo hapo, hapo hapo mfalme wa falme, Bwana mabwana alitenda miujiza. O Yesu, umati wa kumtukuza Yesu na umati wa kichekeleo, umati wa kuja na masimango, umati wa kuja na huzuni. Mama huyu anaenda anasema, nimemzika mwanangu, nabaki peke yangu. Yesu akamwonea huruma. Yesu hapa Biblia inasema Bwana Yesu alipomwona yule mjane, moyo wake ulimhurumia, akamwambia usilie. Kisha akasogea mbele, akaligusa lile jeneza ama lile sanduku. Yesu akasogea mbele, akaligusa lile jeneza, akaligusa na kidole, na wala hali Yesu, na wale waliokuwa walilibeba wakasimama kimya.
Akasema, kijana nakwambia inuka. Haleluya! Kijana ninakwambia inuka. Huyu Yesu ni Yesu, sijui nitasemaje. Yesu miujiza yake ni mikubwa yenyewe mtu hawezi kufasiria. Huyu mama alikuwa kwenye mlango, korbiale inaisha kuwa hapo tayari, inampeleka yule mtoto kumzika pale pale. Akasema simama, simama. Akasema simama. Ni tatizo gani unalo ndugu yangu? Unaona kuwa umepitilizwa kabisa na matumaini yameisha, lakini anasema usiku wa leo usife moyo, ungali kwenye mlango tu, haujaingia kaburini, ungali kwenye mlango. Na pale pale kwenye mlango, mfalme wa falme, Bwana mabwana, kimbilio letu leo, jana, leo, hata milele na milele, asiyebadilika. Hapo hapo ndipo anakukuta na matatizo yako, hapo hapo imani yako, imani yako yenyewe. Oh, asante Yesu. Ule mama mwanamke wa ishu ya damu aligusa tu, akasema nikigusa hata kanzu yake nimeponywa, nimeponywa. Aligusa. Unafanyaje leo usiku wa leo ndugu yangu? Popote pale ulipo, acha imani yako uiongeze, imani yako iongezeke, ili mfalme wa falme atende maajabu usiku wa leo. Mfalme wa falme, kimbilio letu iko kwenye kazi ya kutenda maajabu, maajabu ya yale uliona yameshindikana, yale unaona sasa hivi ndio mwisho. Hapo hapo mfalme wa falme anakuondoa na itabaki ni hadithi. Yule mama alikuwa anakuja na umati wa huzuni, umati wa kuchekelewa, umati wa upeke, umati wa matatizo, umati wa kulia, anasema ndio mwisho. Lakini pale pale jiwazie wewe, mtoto wako ameshampigilia misumari kwa msanduku, watu wanabeba kwenda kuzika kumorgo, wanaenda kupeleka kusimetie. Unatoka unakosa, ndio mnataka kuingia mashamba ya simetie, mnakutana na mtu anakuambia simama, na aweke kidole kwenye sanduku ya ule mtoto, na ule mtoto inuka, na mtoto anainuka. Ndugu yangu, hayo yanawezekana hata leo, maisha yetu ya leo. Hakuna tatizo kubwa kwake Yesu. Ukimuita Bwana mfalme wa falme na moyo mmoja, ukiangalia kwenye msalaba wa Kalvari, kwa sababu alisema imekwisha. Ilikwisha ile miaka 2000 iliyopita na mpaka leo ingali inakwisha. Yale yote unayoona ni magumu kwako wewe, ni kwako wewe, lakini ni mepesi kwake mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Hapa hatukuambiwa kama walitoa misumari kumtoa yule kijana nje. Hapana, aliweka kidole chake juu ya ule ubao, juu ya ule ubao, juu ya ile sanduku. Ndio kwenye Yesu alisema kijana hamka. Sanduku ilipasuka kwa uwezo wa jina la Yesu na kijana akaketi. Bwana asifiwe sana. Popote unapokuwa umefungwa kama mauti, usiku wa leo mfalme wa falme anakuinua kwa uwezo wa jina la Yesu. Unaketi wewe mwenyewe, umeshatoka kwenye umauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 14 unasema, kisha akasogea mbele akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelibeba wakasimama kimya. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Tuone ilikuwaje. Yule alikuwa amekufa akaketi, akaanza kuongea, naye Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Yule aliyekuwa amekufa, yule kijana aliyekuwa amekufa akaketi na akaanza kuongea. Huyo kijana alikuwa anaongea nini? Jiulize. Huyo kijana alikuwa anaongea, alikuwa na plani zake za maisha. Saa ingine alikuwa hajaoa, saa ingine alikuwa na plani zake. Amerudilia pale pale kuanza kuongea, mimi kesho naenda kazini, mimi naenda kufanya hivi. Maana yake walikuwa wamemzuia, maisha yake yamekuwa yamestopishwa. Mfalme wa falme, usiku wa leo hakuna nguvu za makaburini wala za mzimuni zitakustopisha maisha yako. Tunapoomba leo, habari hii tunayozungumzia, maajabu haya, miujiza hii iliyotendeka katika maisha ya huyu kijana inatendeka katika maisha yetu. Popote pale waliotufunga wametoka kama hapa ndio wamemalizia, hapo hapo usiku wa leo tunafufuka kwa uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina lake Yesu, uwezo wa jina la Yesu. Asante Yesu. Alafu hapa kijana anaongea sasa, nakwenda kesho kazini, nitaenda kufanya hivi, sijui nitafanya nini, nitakwenda shopping, nitarudia hivi, nitafanya nini. Anaanza kucelebrate kijana, ile kuamka tu anaanza kupanga mipango yake. Na Yesu alitenda jambo lingine. Yesu alitenda jambo lingine, akamchukua yule kijana akamkabidhi mama yake. Unajua maana yake akukabidhi? Anasema hapa mstari wa 15, Yule aliyekuwa amekufa akaketi akaanza kuongea, naye Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Kumkabidhi mtu ni kitu umeshanyang'anywa, maana yake alikuwa haiko tena kuposesio yake. Huyo kijana ameshanyang'anywa mama yake. Bwana asifiwe sana. Unaona, wakati unafisha, hey Yesu, maana yake hapa sio kufa kule kwa kawaida, kila mtu atakwenda. Huyu mama amenyakuliwa mwanaye, alafu Yesu amekuja anasema amemkabidhi mwanaye tena, amemrudishia. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, vyovyote vile wametuibia kwa nguvu, vyovyote wale wametuibia wakataka kuviua, Bwana anavifufua kwanza, alafu na anatukabidhi tena kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, yuko kwenye biashara, biashara ya kukomboa waliokuwa wake. Jambo moja, imani yetu iongezeke, imani yetu iwe kubwa, imani yetu usiku na mchana. Tulitafakari neno lake, constitution, katiba ya maisha. Tenda yale Mungu anapendelea peke yake na acha yale Mungu asiyopenda. Yeyote yale unajua kama anamchukiza Mungu, achana naye mwaka huyu. Ninakwambia maajabu na maajabu na miujiza itatendeka ndani ya maisha yetu usiku na mchana, siku zote. Haturudi nyuma, haturudi nyuma. Mwaka huu tunaendelea mbele, tunaendelea na Bwana mabwana atatenda na atatenda. Bwana asifiwe sana. Tunaenda mstari wa 16. Watu wote wakajawa na hofu ya Mungu, nao wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea miongoni mwetu, Mungu amekuja kutukomboa watu wake. Asante Yesu. Wale wote waliokuwapo pale walianza kustaajabu. Na wewe katika maisha yako, popote pale uliofungwa, unafikiri wenyewe kufunga wajui? Wanajua. Wakati unafunguliwa hapo, wakati umekabidhiwa maisha yako kama vile Yesu amemkabidhi huyu mtoto kwa mama yake, watajua. Na wakati wanajua, hawatakuwa na nani ingine, hawatakuwa na chaguo lingine. Chaguo lao la mwisho litakuwa kumkubali Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, kumkubali kuwa Yesu ndiye Bwana, kwa sababu wataona zile nguvu zao zote wamepoteza. Bado na wewe umefufuliwa, na wewe umekabidhiwa maisha yako, hapo ndio itakuwa mwisho wao, na watamfuata Bwana mabwana siku zote za maisha yao. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 17 unasema, habari hizi za mambo aliyofanya Yesu zikaenea Uyahudi wote na sehemu zote za jirani. Habari nzuri, zile habari za Mungu kukutoa kwenye matatizo yako, na maadui zako watajua, na majirani wote watajua, kwa sababu unavyoteswa wewe mwenyewe ndio unajua, watu hawajui. Lakini wale wenye kutendea mabaya wana network kubwa, wana network kubwa, wana network, sijui nitakwambia namna gani, ni wengi na wanajua. Lakini wakati utatoka, wale wengi hivyo hivyo pia watajua ya kuwa umekombolewa. Bwana asifiwe sana. Mfalme wa falme, Bwana mabwana, tunatoa shangwe na shukrani usiku wa leo. Usiku wa leo tumeshasoma hapa mfano wa yule mama aliyokwenda kwa imani. Yesu anasukumwa na umati mkubwa. Kwanza kwa mila yetu, hata sisi wa Afrika, wanaume kwenye wamekaa, mwanamke utaingia? Hauwezi kuingia. Na isitoshe huyu mama alikuwa na ishu ya ugonjwa unaoitwa ni ugonjwa wa kutokuwa mtakatifu. Mwanamke akiwa kwenye hayo matatizo kama hayo, hautaki usogelee watu. Lakini alikuja akasema, Mungu wangu, nitafanyaje? Watu wote hawa nitapitaje? Lakini kama nitagusa kanzu yake, kama nitagusa vao lake Yesu, na nitapona. Usiku wa leo, ndugu yangu, ninakuomba uweze kufanya imani yako iongezeke. Acha imani yako ijiongeze kama vile yule mwanamke alivyofanya. Imani yako iongezeke na useme, Baba, ikiwa kama nitagusa vazi lako, na ninajua tatizo zote ninazo zitaisha, matatizo yangu yote yanaisha kwa uwezo wa jina la Yesu. Na vile unavyopanga imani yako ndivyo hivyo, ndivyo hivyo, ndivyo hivyo. Kila jambo litenda laongoka moja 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 moja, usiku na mchana, na Bwana wa majeshi atatenda. Bwana wa majeshi atatenda. Usiku wa leo neno hili, kuguswa kwake Yesu, kutuguse katika kila njia. Isiwe ni neno la kwenda kusimama tu, liwe ni neno linakwenda kujipanga ndani yetu, lijipange na lijipange kwa imani, kwa sababu mfalme wetu Bwana mabwana yuko kwenye biashara ya kuweza kutujenga tena, kuweza kututengeneza upya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Asante Yesu, asante. Usiku wa leo Ninaomba amani yake Bwana, mkono wake wenye nguvu na baraka uweze kugusa popote pale mlipo, kimbilio letu, uwaguse popote pale mlipo, matatizo yoyote yale mnayokuwa nayo, yoyote yale, usione ni jambo kubwa linakutia woga. Kabidhi woga kwake Yesu, na Yesu atadili na huyo woga usiku na mchana. Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, tunainua jina lake usiku wa leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Natoa shangwe na shukrani sana ndugu yangu zangu popote pale mlipo. Ninaamini kwa neno hili linaendelea kuwajenga. Kama kawaida mnaandika. Wakati tumemaliza kipindi hiki, kesho ama kesho kutwa unaikaa tena unaanza kusoma, unatafakari neno lake Bwana, unaendelea kusoma. Unaona lile neno Mungu atazungumza nao kwa kufuatana na tatizo wewe mwenyewe unazozipitia. Mungu ataanza kukuelekeza na njia jinsi ya kufanya, na lile neno litasimama, linasimama, haliendi, litasimama na kuanza kujipanda, kupigana na zile vita zote unazo, manake ni vita za kiroho. Na neno la Mungu linakuwa, Yesu alikuwa ndiye neno, Yesu ni neno. Mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno ni Bwana. Unaona, wakati neno la Mungu linakuwa ndani yako, unakuwa na Yesu, atakufunza siku kwa siku, na unaona unaenda unabadilika, matatizo yanaenda naisha, yale haukuwa unaweza kutenda jana unaweza kuyatenda leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu mnayefuata kipindi cha Habari Njema, ninashukuru sana kuona mko wengi mnaendelea kufuata kipindi hiki, na sitachoka kuwakumbusha tena, Habari Njema tunahitaji msaada wenu. Habari Njema tunahitaji msaada wenu. Maanake msaada wenu unatakikana ili tuweze kulipia kipindi chetu cha Habari Njema. Kipindi cha Habari Njema kiendelee. Unaona? Nimeshawaambia mara nyingi ndugu zangu, yale unayoweka katika ufalme wa Mungu ndio yale unakuja kuyapata. Unaona? Ya dunia yanabaki hapa duniani. Mnaweza mkaita Star TV, mnatoa paundi 5, paundi 10, paundi yoyote unayoweza. Na ninaamini ya kuwa Mungu wetu, Mungu mwenyewe alianza hiki kipindi cha Habari Njema, hatuwaachia mikono wazi. Mungu ataendelea kujaza mifuko yenu usiku na mchana, siku zote za maisha yenu. Unaona? Ninalia sana, ninapiga kelele kwenu ndugu zangu Waswahili, ili muweze kuleta hata kidogo kidogo, tuchangie, tulipie kipindi hiki cha Habari Njema. Habari Njema iweze kuendelea. Unaona? Watu tunataka tujifaharishe kwa kuzungumza lugha za mzungu, ni vizuri, lakini mbona tunasahau lugha zetu? Mzungu mwenyewe akikuangalia rangi tu, hata uongee Kifaransa namna gani, hata uongee Kiingereza namna gani, anakuona tu wewe ni Mwafrika. Hata uongee Kifaransa cha kupindukia, hata uongee Kiingereza cha Cambridge, anakuona wewe ni Mwafrika. Sasa ina maana zaidi na sisi tujipe value, tujipe ile kama thamani ya kuweza kuona kipindi chetu. Tunasema hiki ni kipindi chetu kinaongea lugha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaona? Msio na mioyo migumu ya kuweza kusema au mama anatafuta kwa milioni, anatafuta kujitajirisha. Hapana. Nimeshasema mara nyingi, ikiwa una msaada wowote, muite kaka hapa mwenye hii Star TV, toa mchango wako. Wakati unatoa ule mchango wako, ninakuambia ya kweli Mungu atakubariki. Mungu atakubariki, wewe mwenyewe utastaajabu, kwa sababu kipindi hiki sio mali yangu. Kwanza mimi pesa yote inatolewa hapa Star TV sichukui. Sichukui, naichukua pesa yani ni pesa ya kuuza kulipia kipindi. Wale wenyewe wanaita Star TV, wanatoa pesa zao Star TV, ile hiyo pesa inabaki hapa hapa. Mimi sichukui pesa hata moja. Sichukui pesa. Ningali na nguvu ya kuweza kutumika kupata hiyo pesa kidogo kidogo kujisaidia maisha yangu mimi mwenyewe. Nina nguvu, na mimi pia ni mfanyakazi wa Mungu, na mimi pia nataka nitoe katika ufalme wa mbingu. Unaona? So kwa hiyo siwezi kuchukua pesa yenu ni ile nataka, inatakikana na mimi nitoe kwenye mfuko wangu na mimi nifanye contribution yangu. Ndio kwa maana wakati wenyewe hakuna mtu anayenisaidia, mimi mwenyewe nalipa. Unaona? Bwana asifiwe sana. Ninaamini ya kuwa neno la Mungu linavyokwenda mioyo mwenu, ndani ya manyumba yenu, linawakuta kwenye katika lugha ile mnayoipendelea. Ingekuwa kama nafanya vitu bila kulipia, siwezi kupiga kelele. Nitakuwa nasimama kila leo, lakini ni technology. Napaswa kutoka nyumbani nije kwenye studio na nyie mliokuwa mbali mnaniona. Unaona? Ikiwa kama sio hivi hamwezi kuniona. Unaona? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninaamini ya kuwa popote pale mlipo, wale wanaotoa kila siku kusaidia Habari Njema, Mungu anaendelea kuwabariki, na nyie wenyewe hamjapata kutoa. Ninaamini ya kuwa Mungu anaendelea kuwajaza mifuko yenu na mtaendelea na mtatoa. Atawapa ule nguvu na ujasiri wa kuweza kusaidia kipindi chenu, kipindi cha lugha yenu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jioni ya leo ni kama kipindi chetu kinaisha kwa sasa. Tutaomba kama kawaida na tumalize kwa sasa. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Bwana, kwa uwezo wa jina lako, mfalme wa falme, kimbilio letu, Ninatoa shangwe na shukrani Bwana kwa sababu neno lako limekwenda, na unasema neno lako likienda linakwenda kutimiza yale umekusudia. Bwana, ninajua kama neno ile la leo limekwenda kujipanda kama mbegu. Baba, tumejifunza imani, tumejifunza namna ya kuguswa nawe Yesu, na ninaamini usiku wa leo Yesu, imani yetu imeongezeka, na mkono wako usiku wa leo unatupitia katika roho, moyo na akili zetu, katika kila kitu kinachotuzunguka, mazingira tunayoishi ndani yake. Mfalme wa wafalme, malaika zako wanashuka Bwana na kuweza kutatua yale matatizo yote tunayoona yamesimama kama milima. Bwana, maajabu na ile miujiza uliyotenda katika siku hizo zamani Yesu, tunaomba usiku wa leo tenda katika maisha yetu, tenda katika roho zetu, tenda katika kila sehemu zote ya shida Yesu unayoona katika maisha yetu. Mfalme wa wafalme, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako ni jina kubwa, jina nzuri, jina la upendo. Tunakuinua mfalme wa wafalme usiku wa leo, hakuna Mungu kama wewe. Oh Mungu mweza, tunatoa shangwe na shukrani. Al Shaddai, Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Oh Shalom, tunakuomba amani yako iwe pamoja nasi katika nyumba zetu zote, kwa uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina lake Yesu. Na sisi wote tunasema amina, amina. Bwana asifiwe sana. Jioni njema, hadi tena siku ya 4 inayokuja. Mungu awe pamoja nanyi.